Wakati huu ambao ligi kuu Tanzania bara ikiwa imesimama kupisha mchezo iliyopo katika kalenda ya shirikisho la soka kimataifa FIFA, kocha mkuu wa Simba Patrick Aussems ameendelea kuwakomalia wachezaji wake wa Brazil kwa kuwafanyisha mazoezi katika uwanja wa Gymkhana Dar es Salaam. Kocha huyo ameendelea kuwapiga tizi nyota hao Gerson Fraga, Tairone Santos ili wawe fiti zaidi baada ya kuanza kwenye mechi ya ligi kuu Tanzania bara dhidi ya JKT Tanzania Alhamis iliyopita. Meneja wa Simba Patrick Rweyemamu ameambia vyombo vya habari kuwa kikosi hicho licha ya kutokuwa na mechi yoyote ya ligi, lakini bado kimeendelea na programu yao ya mazoezi kama kawaida katika uwanja wa Gymkhana. Sisi tunaendelea na mazoezi yetu na Jumamosi tumefanya katika uwanja wa Gymkhana, lakini pia Jumapili tumefanya tena kwa mara nyingine. Mazoezi hayo yanahusisha wachezaji wote ambao wamebaki katika kikosi hicho, kiwaondoa wale ambao wameenda timu ya taifa kwa ajili ya mechi za kimataifa. Lengo ni kuona wachezaji wanakuwa fiti zaidi wakati ambao tunarejea kwa ajili ya mechi zetu zaidi. Hayo alisema Rweyemamu. Lakini kumbuka kuhusu Brazil ambao Mbelgiji Patrick Aussems ameendelea kupambana nao kwa ajili ya kuweza kurejesha vyema, lakini pia kuwatengenezea experience kunako ligi yetu ya Tanzania. Wamekuwa wakilalamikiwa sana kwamba wamekuwa hawapati nafasi kunako michezo mbalimbali. Je, unadhani Brazil hawa wakipata nafasi huenda wakaonyesha kiwango kizuri kuelekea kunako michezo hii mbalimbali ya ligi yetu ya Tanzania? Na je, unadhani wataweza kufit kunako ligi yetu ya Tanzania pamoja na miundombinu yetu, nikizungumzia viwanja na mengine mbalimbali ambayo huenda bado haujaafiki kwamba wanafanya vizuri wa Brazil hawa ambao walipata nafasi ya kwanza kunako mchezo dhidi ya JKT Tanzania? Kumbukwe Simba wamesajili wa Brazil watatu kutokea nchini Brazil, nazungumzia Fraga Vieira, lakini pia Tairone Santos na mwenzake, ambako mmoja anacheza nafasi ya kiungo ushambuliaji na mwingine nafasi ya back. Lakini kuna ambao wamekuwa wakizungumza kwamba yule anayecheza nafasi ya back amekuwa na uwezo mkubwa sana na uwezo wake mzuri, lakini pia kiungo tofauti na mshambuliaji wengi hawamzungumzii sana. Sasa sijajua tatizo li wapi, kwamba ni kwa sababu anasimama na Mamba Kumai, namzungumzia Meddie Kagere the Terminator, ambaye yeye mara zote ni goal getter, anapoliona goli mara nyingi si mtu wa kutoa pasi kusema kwamba fulani afunge, lakini mara nyingi amekuwa ni mtu ambaye analilenga lango pale anapokutana nalo. Nadhani wa Brazil hawa ni nini ambacho ama ni michezo mingapi ambao wakishaicheza inaweza kuwa sababu ya kujadili sasa kwamba wameshindwa kuimudu ligi yetu ya Tanzania na kuweza kuendana na kasi ya Simba Sports Club, ambako lengo lao kubwa baada ya kuondolewa dhidi ya UD Songo sasa nadhani ni kuweza kutoa tena ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa mara ya tatu mfululizo na kuibuka mabingwa wa ligi hii, ambako ni msimu 2019 2020, ili kuweza kutinga tena kunako klabu bingwa barani Afrika kunako mashindano ambayo wameondolewa mapema kuliko wakati mwingine wowote baada ya msimu uliopita kutinga kunako hatua ya robo finali, ambako waliondolewa kunako mchezo uliochezwa kule ugenini dhidi ya TPD Mazembe Englebert, ambako ulikuwa ni mchezo wa kuvutia zaidi baada ya Simba kuweza kutinga kunako hatua hiyo, lakini pia ikiwa ni hatua nzuri iliyowapa mashabiki hamu na shauku ya kuiona timu hiyo ikifanya vizuri msimu huu, lakini haikuwa hivyo, matokeo yakawa tofauti. Mpira ni mchezo wa makosa, walikosea dakika 14 wakaruhusu goli, lakini pia wakaja kusawazisha dakika ya 87, kitu ambacho pia hakikuwa na faida kwao kwa baada ya dakika ama mchezo kwenda mbali zaidi, kitu ambacho huenda kilisababisha kutokuwa na moyo tena wa dhati wa kucheza kunako mchezo huo. Lakini yote kwa yote mchezo unamalizika dakika 90, Simba 1 UD Songo 1. UD Songo anafanikiwa kusonga mbele kwa faida ama umuhimu wa goli la ugenini ambalo kama Simba na wenyewe angelipata kule ugenini dhidi ya UD Songo huenda ingekuwa ni faida kunako dimba la taifa jijini Dar es Salaam. Kila laheri timu ya wananchi Young Africans, wawekezaji ni wananchi, nyie ndio wenye timu, hakikisheni mnaipa sapoti katika dimba la taifa Septemba 14 kunako dimba la taifa ambako mchezo dhidi ya Zesco United utaamua nani asonge mbele. Lakini pia baada ya hapo kutakuwa na mchezo wa marejeano, lakini mchezo wa nyumbani katika dimba la taifa utakuwa ni mchezo muhimu kuliko mchezo mwingine wowote. Kwa hiyo tusubiri kuona Septemba 14. Je, Young Africans wananchi mtaujaza uwanja au mtakuwa mnabaki nyumbani kutazama bila kuwa na imani kwamba timu yenu itapata matokeo? Kila laheri Young Africans, kila laheri.
Azam kwenye michezo ya shirikisho. Baada ya KMC kuondolewa amebaki Azam, ili baada ya Simba kuondolewa amebaki Young Africans, timu ya wananchi kutokea Jangwani jijini Dar es Salaam.